Mwaka 1950 mwanasayansi aliyefahamika kwa jina la Dr. Ritcha kutoka chuo kikuu cha Havard alifanya utafiti ambao utakuacha mdomo wazi. Alimchukua panya akamuweka kwenye maji na kumwacha apambanie uhai wake. Baada ya dakika 15 panya alikuwa amekwisha kufa maji. Katika jaribio lake la pili aliamua kufanya tofauti kidogo. Alimchukua panya na kumuweka kwenye maji kama alivyofanya mara ya kwanza. Lakini wakati huu alimwangalia panya kwa ukaribu sana, na alipokaribia kufa maji alimtoa kwenye maji, akamfuta na kumuweka sehemu kavu na salama na kumfanya ajisikie vizuri. Baada ya muda alimchukua tena yule panya na kumuweka kwenye maji na kisha kuanza kumwangalia tena ili kuona kuwa angechukua muda gani kabla ya kukata tamaa. Jambo la kushangaza ambalo linabaki kuwa funzo kubwa sana kwa binadamu hadi leo ni kuwa yule panya aliweza kuvumilia na kupambania uhai wake kwa zaidi ya masaa 60 mfululizo. Ninaposema masaa 60 namaanisha ni siku 2 na masaa 12. Yaani panya yule yule aliyekaribia kufa ndani ya dakika 15. Lakini mara hii aliweza kuvumilia masaa 60. Matokeo ya jaribio la Dr. Ritcha yanasema kuwa panya yule aliweza kuvumilia kukaa muda mrefu kwenye maji bila kufa mapema kwa sababu alikuwa na tumaini kuwa ataokolewa kama alivyookolewa mara ya kwanza. Imani yake ya kuwa ataokolewa iliendelea kumpa nguvu ya kupambana na maji, maana alijua kuwa dakika yoyote wokovu unakuja. Hii ndiyo faida kubwa anayoipata mtu anayemwamini Mungu. Mtu asiyemwamini Mungu anapokutana na jaribu linalozidi uwezo wa kibinadamu ni rahisi kukata tamaa na kufa mapema kwa sababu hajui ni wapi msaada wake unaweza kutokea. Lakini mtu anayemwamini Mungu hata akutane na hatari ya kutisha kiasi gani, anaweza kuivumilia akiwa na tumaini kuwa wakati wowote Mungu anaweza kuingilia kati na kumwokoa. Kukata tamaa sio hali inayokuja kwa bahati mbaya, wala kuendelea mbele japokuwa mambo yanaonekana magumu sio tabia unayoweza kuitengeneza kwa bahati mbaya. Mtu anayemwamini Mungu akiwa kwenye shida anakumbuka ahadi mbalimbali za Mungu kutoka kwenye Biblia, anakumbuka visa mbalimbali vya Biblia ambapo Mungu aliingilia kati na kuwaokoa watu wake, anakumbuka wakati ambapo yeye mwenyewe alikuwa kwenye shida na Mungu akamwokoa. Kumbukumbu hizo chanya zinamfanya anapata nguvu ya kusonga mbele na kuamini kuwa inawezekana baada ya muda mfupi Mungu atamwokoa kama alivyofanya wakati uliopita.